Kutokana na msululu wa hiyo namba ya watu aliyowapa, kawapa kawapa tena, mwisho wa siku mpaka hapa tunazungumza na mwanao huyu ni mjamzito.
Mungu wangu. Vai.
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Sasa unajishtukia kitu gani? Ha? Ha. Yaani unajifanya kujishtukia eti umejikunyata kama kindege kilicholoa maji wakati umepiga matukio mazito ambayo yani hata nchi yenyewe inaweza ikatikisika mwanangu. Ila mwanangu saluti. Yaani mimi nimekuja na mambo yangu mengine kabisa ya biashara zangu, nakutana na mengine vururu vururu. Eh? Lakini kwa nini umeshindwa kunishirikisha mamako? Hmm? Vai, wewe ni wa kuyafanya yote haya bila kunishirikisha mimi? Mimi mama yako. Mimi ndio rafiki yako. Au una mama mwingine mwenzetu wa kimjini mjini ambaye ulikuwa unamwambia mambo yako? Eh? Unashindwa kuniambia mama yako niliyekuweka tumboni nikakutoa kwa uchungu? Kweli? Alafu Vai, hiyo tabia yako ya kuweka vitu moyoni, utakuja kufa na sonona bure. Unatakiwa vitu uviachie. Hmm? Ila mwanangu wewe kiboko. Yaani ndio kuna boda boda, sijui wa kubeti, sijui mwanangu, dada zako malaya lakini wewe umezidi. Alafu malaya wako wewe sasa umekuja kucharukia ukubwani. Eh? Lakini mimi sikulaumu kwa sababu mwanangu wewe ndio ulikuwa zoba zoba. Wenzi wamechangamka, wewe maskini ya Mungu. Sasa lazima mcharuko ukutie ukubwani. Maana umerithi uzuri mwanangu, ukarithi na umalaya. Nisije nikasikiwa. Maana yule naye upekepeke si ajabu kabana hapo mlangoni. Lakini we nawe, huyu boya huyu anakushindaje wewe? Eh? Au unafikiri sisi hatuyafanyi hayo au hayatutokei kwenye ndoa? Ha? Yanatokea, lakini tunapiga kwa step. Sasa unafanyaje mpaka yani mtu anakushtukia? Wewe una uhakika kama yule babako ni babako kweli? Una uhakika gani? Hmm? Watu tunafanya chini ya carpet. Taratibu. Yaani mambo kimya kimya. Alafu hao wanaume ni watu wa kuwa nani basi? Ni watu wa sawa kwa yaani unapopata nafasi ya kula bata, batuka kweli kweli mwanangu. Batuka. Hakuna kutoa hata upenyo. Kwanza wewe mzuri mwanangu, yani gonga basi na wewe. Gonga. Sasa hilo tabasamu hilo ndio mimi nalolitaka. Hilo tabasamu lisiishe. Sawa Vai mwanangu. Ehe. Yaani wala hata usiwe na wasiwasi, unafikiri mimi nitakuwa upande wake? Niache kwa upande wako wewe mwanangu? Na wazimu. Haya sasa niambie, hiyo mimba ya nani? Hmm? Maana nataka nijue kabisa ukitimuliwa hapa tunakwenda kwa nani? Maana Sterling ndio nishaingia, yaani nachezesha. Nachezesha mwanangu. Hiyo mimba italelewa, mtoto huyo atatoka, atalelewa na mambo mengine atakuwa lele lele. Niambie.
Mami, hata sijui nani mwenye ujauzito.
Eh? Aya, niambie basi kitu kingine, una mpango gani na hiyo mimba?
Mimi naona bora tu nitoe.
We, kakwambia nani? Wewe una uhakika gani kama una via vya uzazi vilivyokamilika au ndio yai moja hilo hilo? Eh? Ha? Wewe kimjini mjini watu hawatoagi, yani hawatoagi mimba, wenzao wanazitafuta dogo. Ala, nyinyi mko wangapi? Ningetoa. Au nadhani mimi alikuwa hayanikuti? Wewe sikiliza. Huyo mtoto atalelewa. Na huyo baba huyo tumjue. Sterling ndio nishakuja, bingwa wa sinema. Unalala juu tunalala wote shoga yangu.
Mami, nitapanda tu huko juu.
Wewe ukalale juu ukijitundika na nani huko na feni. Tunalala wote hapa hapa shoga yangu. Sawa. Ila wanaume sio wa kuwachekea. Yaani kwanza umenifurahisha. Wanaume wote malizia basi.
Mbwa.
Mbwa. Lazima tuwakomeshe. Yaani akuchezee tu mwanangu, yani ha? Na ulivyo mzuri hivyo. Nakwambia utaolewa hata ndoa 20. Hapo ukizaa tu mpya.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa.
Hebu kwanza. Yaani mimi nilifikiria kwa pesa ambazo umenitumia basi utanipeleka sehemu nzuri. Labda una geto kali. Sasa unaniletaje sehemu ya ajabu ajabu kama hii?
Usichokifahamu ni kwamba ile pesa yote niloitumia ile, nilokutumia ni pesa ambayo nilikuwa nimeandaa twende guest. Nikasema hapana, na ghetto. Kwa nini sikupe pesa yote ili tu enjoy, ufurahie mapenzi au utaki hela mama?
Hela naitaka. Yaani kinachonishangaza kama uliweza kunitumia 250,000, kwa nini unakaa chumba kama hiki? Chumba hiki kodi hata 25,000 sidhani kama inafika. Ai, Mungu wangu.
That's why nikasema uenjoy.
Hebu ngoja kwanza. Kwanza una condom au unataka unipalamie palamie tu? Mimi mwenzio michezo hii waga siendi hivi hivi.
Sasa una nyodo mama. Yaani utafikiri nimekupa 2000. Si. Yaani pesa yote nilokupa mama bado analeta complain za condom. Haina shida. Wewe nimpigie mtu alete condom chap.
Dunia, ino dunia.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Ino dunia.
We kaka, kwani unataka kufanya nini? Mbona sikuelewi?
Anko, mbona unaonekana kama una furaha sana?
Ni kweli na furaha. Tena na furaha haswa. Ngoja nikwambie kwa nini. Leo wakati nipo mtaani, baada ya kumaliza mizunguko yangu, nikaona ni bora niende hospitalini. Nimeenda kucheki maradhi yote, typhoid, UTI, lakini kubwa kuliko nimecheki HIV. Namshukuru Mungu, hakuna hata ugonjwa mmoja ambao ninao. Yaani hapa nilipo mimi ni mzima na nipo salama kabisa.
Wow. Hey, aisee, hongera sana. Hivi unajua asilimia kubwa ya vijana wenye umri wako wewe uwaga ni waoga sana wa kwenda kupima virusi vya ukimwi. Lakini yani wewe imefikia hatua mpaka umeenda kwa maamuzi yako kwenda kufanya mwenyewe check up. Aisee, hongera sana. Ila sasa inatakiwa uwe makini kwa sababu kama hivyo tayari ushajigundua uko fiti nini, sije ukajichanganya. Maanake huko mitaani kuna vitoto vizuri, kuna vibinti vizuri. Unaweza ukakaa na kibinti ukajua labda ni msichana mzuri hana maambukizi, mwisho wa siku unakuja kuharibu afya yako. Kwa kama hivyo umepima, umejikuta uko safi, sasa inabidi utulie. Sawa anko wangu? Hongera sana.
Hivi wewe toka lini ukawa mtaalamu wa masuala ya HIV? Eh? Na wewe katika maisha yako hata siku moja umeshawahi kukumbuka au kujijua kwamba umewahi kupima mara ngapi? Mpaka leo unapata nguvu kabisa, unakaa unaanza kumuelekeza mtu vitu kama hivyo. Alafu mjomba, unajua kuna vitu vingine vinatakiwa viishe kiume. Mimi ningekuona una busara sana kama ungetoka huko ukanifuata mjomba. Bwana, leo mimi kuna jambo hili limenitokea. Ukanisikiliza mimi mjombako, kitu gani naweza nikakushauri ufanye? Eh? Lakini wewe umetoka huko, umekuja tu hapa tena umesubiria wakati mzuri, wakati wa kula, na unajua vizuri kama kula ni tendo la heri au la ibada. Eh? Unakuja eti unaanza kutoa stori zako, unaanza kuongelea ujinga wako, nimepima, sijui nimefanya nini. Eh? Mjomba, hapo umefeli. Au wenyewe wanasema umebaruza. Sikiliza nikwambie, nyoka kwenda kwa kujipindapinda ndo maumbile yake, sio kama labda vile kaonewa. Mjomba, tumia akili siku nyingine. Na usichokijua, vipimo muda mwingine huwa vinadanganya. Labda nikuelezee tu kitu kimoja ambacho wewe hukijui. Kuna siku mimi unavyoniona nimeshawahi kwenda kupima ukimwi. Nikaambiwa ninao. Lakini baada ya masaa mawili nikaenda kupima sehemu nyingine, nikaambiwa mimi sijaathirika. Eh? Sasa wewe mjomba unatoka huko unakuja mpaka hapa unaanza kujinadi mbele za watu, sijui hivi, sijui hivi. Wewe unaona umetumia tendo la kibusara hilo? Mjomba, kuwa makini bwana. Wewe unaujua ukimwi vizuri wewe? Hi?
Kwani wewe shida yako ni nini? Eh? Manake mimi nilijua labda wewe ndo mtu wa kwanza ambaye unatakiwa ufurahie kitu ambacho anko wako anakwambia. Sasa kinachokufanya ukasirike ni kitu gani? Ni kipi cha ajabu hapo?
Kipi cha ajabu? Hivyo unatumia akili kweli wewe? Sasa wewe usimdanganye mtoto hapa, afu akakaa akajua kwamba yeye mzima wa afya. Sikiliza, umeona huo ukimwi unaozungumzia? Umeona? Unaweza ukapima leo, ukakaa baada ya muda ukaambiwa unao. Umeona? Huyo alitakiwa kama hivyo alivyopima, akae baada ya wiki mbili, akae baada ya mwezi, baada ya miezi mitatu au miezi sita. Baada hapo ndo akaja akatamba mbele za watu tukajua mzima. Eh? Lakini leo anakaa eti unamwambia eti hongera sijui hivi na hivi. Yaani mimi ningekuona wewe kama una ushauri wa busara kwa huyu, ungemwambia aachane kabisa na masuala ya wanawake. Akiwa barabarani, akiwa mitaani, akienda kokote pale, aachane kabisa na masuala ya wanawake. Sio unamshauri ujinga ujinga huyu. Wewe unanielewa ninachokiongea? Tena kwa sababu sasa hivi tupo kwenye mambo ya kula. Lakini kwa ulivyonikera leo, wajinga nyinyi. Hebu wote tule chakula.
Kwa hiyo huumwi, uko bomba?
Wewe koma wewe, mshenzi mkubwa wewe. Yaani mimi nasema watu wanyamaze, wewe unaongea kama nani? Eh? Wewe una sauti gani humu ndani? Mpuzi mkubwa. Nitakutoa sasa hivi uende ukalie kule, mjinga mmoja wewe. Kwanza utaishia kukiangalia tu hicho. Shenzi wewe.
Na wewe usiniangalie, hebu kaa ule chakula huko. Na kuanzia sasa hivi sitaki mtu yote aongee kwenye meza hii. Humu ndani bei mmoja tu.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine.
E bwana, hii hapa ndio PMBet na hii ndio Royal Win Plus. Kaka, hongera sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Cyprian Atanas Magosi.
Ilikuwaje kuwaje?
Mara nyingi napenda kucheza Aviator, lakini pia na Sun of Egypt.
Hii taarifa uliipokea ukiwa wapi?
Nikiwa nyumbani asubuhi nilijisikia furaha sana.
Website ni www.pmbet.co.tz.
Mwanangu, kwanza naomba uniwie radhi kwa sababu hiki kikao kimekuwa ni kama kikao cha dharura. Maana baada ya yale ambayo umenielezea jana, kiukweli usiku mzima sijalala. Yaani nilikuwa natafakari, najiuliza, Mungu wangu. Ikabidi sasa nimbane binti yangu. Na kuna namna ambavyo nikimbana mimi binti yangu huwa hawezi kunificha. Baada ya kumbana vizuri na kumuuliza vizuri, yani mpaka nimemshikisha na Bible. Nikamwambia niambie ukweli. Akaniambia kweli mama, mimi nakiri nimekengeuka, lakini kikubwa ni kwamba huu ujauzito ambao nao ni wa mume wangu.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati.
Kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa mo.